Alhamdulillahi alladhi man alaina bi ni'mati alislam, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia ziada rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Kristo na wale ambao si Waislamu wala si Wakristo, wote kwa ujumla mnaotufuatilia hivi sasa, anwani ya mada au kichwa cha habari cha mada kinasema kati ya Bwana Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nani anayestahili kufuatwa? Mada hii au anwani ya kichwa hichi cha habari kimeandaliwa na ndugu zetu wa Kristo, lakini nadhani ni anwani ambayo pengine imekamilika kwa upande wao, lakini kwa upande wetu pengine haijakamilika au ikawa na majibu mepesi. Hoja inasema nani anayestahili kufuatwa? Kwanza nataka umma uelewe, manabii wote wa Mwenyezi Mungu wanastahili kufuatwa. Hakuna nabii wa Mungu astahili kufuatwa. Wote. Musa anastahili kufuatwa, Muhammad anastahili kufuatwa, Yesu anastahili kufuatwa. Lakini swali la msingi, anastahili kufuatwa wapi? Eneo gani? Kwa wakati gani? Kwa sababu ukisema leo kila rais anastahili kuheshimiwa, kusikilizwa, kufuatwa, lakini rais wetu wa Tanzania, mama yetu Samia, hawezi kwenda Rwanda akawaambia Wanyarwanda kwamba jamani, ninawaagiza mpaka kuanzia kesho mfanye 1 2 3. Wanarwanda watamshangaa na wala hawatamfuata. Kwa nini hawamfuati wakati anastahili? Amekwenda kutoa amri pahala pasipomuhusu. Kwa hiyo swala la kustahili haliwezi kuwa swala la mjadala. Swala la kustahili ni swala jepesi na la kawaida, wote wanastahili. Sasa labda tuitengeneze au tuipe nyama hii motion yetu ya leo, tuitengenezee nyama kwamba ni nani anayestahili kufuatwa dunia nzima. Hapo nadhani kunaweza kupatikana mjadala. Nikisema dunia nzima kwa maana gani? Sisi kama Waislamu na mafundisho namna tulivyosoma, tunajua manabii wengi wametumwa. Hata hapa nikiwauliza Wakristo kwamba walitumwa kina Yeremia, je, walitumwa kwa ajili yenu? Wakristo watasema hapana, Yeremia alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli. Na hapa mpaka leo hawa kuna sheria ambazo wao hawazifuati, wanasema hizo zilikuwa ni sheria kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa mfano, kuna Wakristo wanakula nguruwe. Ukiwauliza kwa nini nakula nguruwe, wanasema hii nguruwe ilikuwa ni sheria ya wana wa Israeli, sisi haituhusu, wakati alikuja nayo Musa. Lakini wako wengine wanasema sisi hatu miomo miongoni mwao. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hao wenyewe wanatengeneza kwamba kuna nyakati manabii wa Mungu wanafuatwa kulingana na wakati waliokuwepo na muda wao na wakati wao. Sasa mimi nimeanza kujibu swali tata kwa namna mada ilivyokaa. Je, wanafaa kufuatwa? Nimejibu kwamba wanafaa kufuatwa. Lakini sasa naomba niendelee mbele kidogo. Yesu ni nabii anayefaa kufuatwa kwa kipindi chake, lakini sio kwa leo. Narudia tena, Yesu ni nabii anayefaa kufuatwa kwa kipindi chake, lakini sio kwa leo. Yawezekana kukawa na maswali na Wakristo wakacheka, na unaweza usielewe, lakini haya si maneno yangu, haya ni mafundisho ya Biblia na muongozo wa kibibilia. Kwa nini nasema hivi? Tutamwangalia Yesu. Wakristo wanaamini Yesu alitabiriwa, na kwa kuwa wanaamini alitabiriwa, wanauamini mpaka huo utabiri. Kwa mfano, kitabu cha Mika sura ya 5 mstari nambari 2.
Naam.
Changamka, twende kwa muda kidogo.
5:2 Mika anasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Naam. Naam. Simama kidogo. Maneno haya tunaambiwa, ewe Bethlehemu Efratha, uliye mdogo katika makabila ya Yuda, kutoka kwako atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika makabila ya Israeli. Haya ni maneno Wakristo wote ukiwauliza duniani, utabiri huu ulikuwa unamuhusu nani? Wote wanasema ulikuwa unamuhusu Yesu. Katika maelezo haya yanaonyesha wazi kwamba utawala huu unaelezwa hapa, Bwana Yesu anakwenda kuwa mtawala, lakini utawala wake unakwenda kuwa ni katika makabila ya Israeli. Huu ni utabiri. Sasa akija Mkristo, nitamuomba anisaidie. Kuna pahala popote pia kwenye kitabu cha Mika inasema kwamba Yesu akija atakuja kuwa mtawala dunia nzima? Kama kitapatikana kwenye kitabu cha Mika, inawezekana Mika akawa amejipa, yani ametoa utabiri wa namna mbili, au la useme au utabiri ulikuwa wa uongo, lakini kwa mujibu wa Biblia utabiri huu ulitumia katika Mathayo sura ya 2 mstari 6.
Naam, inasema 2:6 kitabu cha Mathayo inasema, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Naam. Kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Maana yake kwamba utabiri huu unaonyesha kwamba huyu Bwana Yesu anakuja kuwa mtawala, kuwachunga watu wake ambao ni watu wa Mungu, watu wa Israeli. Tutakuja kusikia vituko baadaye. Vituko kwa sababu gani? Watakuja watu watasema Yesu alikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza kabla hajafa, awamu ya pili baada ya kufa na kufufuka. Alipokufa na kufufuka ndo akawaambia nendeni kote. Tunajua, lakini tunaweka kiporo. Kawaida ya ndege unamtega kwa kumtumia mchele, atakapoanza kudokoa ndio safari yake inapoingia. Nataka ieleweke kwa sababu gani? Bwana Yesu pia mwenyewe alivyokuja baada ya kuanza kazi yake, ili kuonesha utabiri ulikuwa sahihi, wakati anafanya kazi yake akawaambia maneno yafuatayo. Mathayo sura ya 15 mstari nambari 24.
Naam, inasema Mathayo 15:24 inasema, akajibu akasema, isikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Naam. Sasa inawezekana Yesu alisahau kwamba yeye atakufa alafu atafufuka alafu atawaambia waende kote, lakini Yesu anaonesha sikutumwa. Angeishia hapo tungesema Yesu amejileta mwenyewe, hakuna alomwagiza. Lakini ili watu wasimuelewe vibaya, akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tafsiri yake Yesu anastahili kufuatwa kwa wakati wake kwa wana wa Israeli. Kinyume chake ni kujipendekeza. Muhaya kumfuata Yesu unajipendekeza. Msukuma kumfuata Yesu unajipendekeza. Mgogo kumfuata Yesu unajipendekeza. Kama rafiki yangu bwana Myahudi wa Dodoma, ni kujipendekeza tu. Lakini maneno yake mwenyewe anajua kwamba kuna watu watakuja watasema wewe ni wa sehemu zote, wewe ni wa ulimwengu mzima. Ndio maana Yesu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, ili kuonesha utakatifu wa mafundisho yake.
Bwana Yesu aliendelea chini katika hayo maneno. Endelea kidogo.
Inasema naye akaja akamsujudia akisema,
Zikibaki dakika 5 mnionyeshe mkono, zimebaki 5, nina maana. Endelea.
Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akasemaje? Sasa sikiliza hapa. Huyu mama hakuwa miongoni mwao, akaona vipi huyu? Akamwambia Bwana nisaidie, mimi na matatizo. Akasema si vyema kuchukua chakula cha watoto. Watoto hapa ni wana wa Israeli. Si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Haya maneno ukisoma katika tafsiri mbalimbali, wako wengine wamesema Yesu alitumia lugha kali, wako wengine wamesema yawezekana Yesu haya maneno mbwa ni ya Mathayo, kwa tafsiri za Kikristo. Lakini kama unasoma utafiti huo utakutana na hayo unayoyasema. Kwa hiyo naambia si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hapa mbwa waliokusudiwa ni wale ambao sio Waisraeli. Lakini yule mama akaendelea kung'ang'ania, ikawaje?
Inasema naam, naye akasema si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Malizia tu hiyo aya haraka haraka kidogo mwalimu.
Akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Sasa labda niwaulize Wakristo wangapi wamekubali kula makombo, mkono juu? Hata Wakristo hawajainua, maanake hata wao wanasema haiwezekani kula makombo wakati chakula kipo. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nini ule makombo au ule utumbo aliyakuwa nyama yenyewe ipo? Nyama ipo, utumbo wa nini? Kwa nini ule makombo aliyakuwa chakula kipo? Mwanamke anasema, analia, anataka kusaidiwa. Na mwisho Yesu alimaliza akasema, imani yako imekuponya. Yaani maana yake wewe unakwenda Rwanda, unaomba msaada kwa rais wa Rwanda. Wewe unasema mimi siwezi kuchukua chakula cha Wanyarwanda nikakupa wewe Mtanzania. Unasema hapana, mimi niko tayari hata kuchukua makombo, mimi ni jirani yako. Mwisho anasema basi kwa sababu umeng'ang'ania sana, basi wewe chukua tu kula. Ukishakula ukishiba, unasema na mimi rais wa Rwanda ndo rais wangu. Wewe akili yako itakuwa haiko sawa sawa kabisa, haiko sawa sawa kwa sababu umeshindwa kuelewa. Haya maneno sio yangu, ni maneno ya Bwana Yesu. Yaani nitafanya hapa hii debate, sifanyi mimi, nitafanya kazi ya kuwachukua Wakristo walioko hapa waje wajadiliane na Yesu juu ya mada hii. Lakini vile vile kadri tunavyoendelea kuyaangalia haya mambo, kuna kitu kimoja cha msingi sana. Kuna watu wanaweza kusema hapana, labda baadaye Yesu akaja akasema sijui nendeni ulimwenguni kote. Kuna neno limetumika mataifa, kuna neno limetumika ulimwengu. Kibiblia mataifa ina maana yake na ulimwengu ina maana yake. Dakika za hapo mbele nitakuja kuonesha tafsiri ya hilo neno mataifa na tafsiri ya hilo neno ulimwengu. Lakini Yesu mwenyewe kuna maneno alimaliza akisema hivi. Tutaanza kusoma Mathayo 10 mstari wa 5, alafu tutakwenda mstari wa 23.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akasemaje? Nini? Sikiliza hapa, Bwana Yesu wakati anatoa ili agizo, ilikuwa ni hatua zake za mwisho. Bwana Yesu anawaagiza, anawaambia wanafunzi wake, katika njia ya mataifa msiende. Endelea.
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Endelea.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia. Ukisikia neno afadhali, yani kuliko kuja Tanzania, afadhali ushike njia kuelekea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nenda mstari wa 23.
23 inasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Inasemaje? Sasa sikiliza, Yesu alikuwa anaeleza mambo ambayo yalikuja kutokea baadaye, kwa sababu hapo katikati kuna maelezo mengi. Kuna maelezo anawaambia wanafunzi wake, mtateswa, mtatukanwa, mtapigwa. Anawaeleza kwamba ni kipindi ambacho yeye Yesu hatokuwepo tena duniani, ndo anawaeleza hii habari. Nenda haraka haraka hapo.
kimbilieni mji mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtomaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Kwa maana ni kweli nawaambia, Yesu anasema Nyinyi hamwezi kuimaliza Israeli mpaka mimi nitakaporudi. Sasa labda mje muwaongopee watu kwamba Yesu amekwisharudi. Lakini Yesu anawaambia Israeli hamwezi kuimaliza mpaka mimi nitakaporudi. Lakini swali la msingi ni nani anayestahili kufuatwa hivi sasa? Sio mwingine, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya tunayathibitishaje? Tunaanza na Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Haraka haraka kidogo, dakika zimebaki chache.
Yohana 5.
5:9, haraka haraka kidogo.
Mara yule mtu akawa mzima.
5:9 Yohana 5:9.
Ndio hii.
Haraka haraka.
Mara yule mtu akawa mzima.
Yohana 5:9 hiyo au haraka unasoma?
Ni Yohana.
Yohana 5:9. Hebu rudia tena, soma hiyo hiyo. Kuna kitu nakitafuta hapo, haraka haraka.
Naam.
Pindi nilipo ulimwenguni, nenda hapo chini yake tu kidogo. Mimi ni nuru ya ulimwengu, haraka haraka.
Cheki.
9:5.
Naam, na 9, tucheki 9:5 alafu tuangalie mengine.
Haraka haraka.
Naam, 9:5 inasema, muda nilipo ulimwenguni
Simama. Yesu anasema hivi, pindi nilipo ulimwenguni,
mimi ni nuru ya ulimwengu.
mimi ni nuru ya ulimwengu. Simama kidogo. Yesu anasema nikiwa ulimwenguni, mimi Yesu ndio nakuwa nuru ya ulimwengu, nuru ya ulimwengu. Mimi nataka niwaulize Wakristo, Yesu yuko ulimwenguni au hayupo? Wanaosema hayupo ulimwenguni mkono juu. Kasema mmoja tu, wengine wote wamegoma. Inawezekana na kanisa lake huyo. Kwa hiyo Yesu anawaambia pindi nilipo ulimwenguni mimi nuru ya ulimwengu. Sasa Yesu sasa hivi ameshaenda wapi? Ameenda mbinguni. Nuru ya ulimwengu anabaki kuwa nani? Qur'ani 33 mstari wa 45, haraka haraka.
33 mstari wa 40.
45, haraka haraka.
Naam. Inasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
kwa yakini sisi tumekutuma,
Sisi tumekutuma wewe Muhammadi,
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji.
na mwonyaji, na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Endelea. Na uwe na wewe Muhammad uwe taa inayotoa nuru.
Nuru.
Kwa hiyo Muhammad ndio taa yako wewe hivi sasa yenye kutoa nuru. Qur'ani 14:1, haraka haraka.
14:1 Al-Karimu inasema, naam.
Changamka.
14:1 Qur'ani inasema, Alif Lam Ra, hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako ili watoe watu katika giza
Endelea. Ndio Mungu anamwambia Muhammad, hichi ni kitabu tumekiteremsha kwako ili uwatoe watu katika kiza. Endelea.
wapeleke katika nuru.
Uwapeleke katika nuru. Kwa hiyo Muhammad amekuja kuwatoa kwenye kiza watu awalete kwenye nuru.
Nuru.
34:25 Qur'ani.
34:25 Al-Karimu inasema,
Changamka haraka haraka.
vidole hivi 34:15 inasema
25, changamka. 28 anzia.
25 sema,
Sema Muhammad,
hamtaulizwa kwa makosa tuliyofanya sisi, wala hatutaulizwa kwa yale mnayoyatenda nyinyi.
Endelea. Endelea.
Sema, Mola wetu atatukusanya kisha atatuhukumu baina yetu kwa haki, naye ndiye hakimu ajuaye.
Sema. Naam. Endelea. 34:28. Hamidu.
Na hatukutuma,
Na sasa soma hiyo vizuri bana. Soma.
hatukukuleta
Hatukukuleta wewe Muhammad ila kwa watu.
ila kwa watu wote.
Watu wote wanyooshe mkono juu, wale ambao sio watu tu wasinyooshe. Sijaelewa. Rudia tena, labda hiyo aya haijasikika. Rudia tena.
Na hatukukutuma, hatukukuleta
Na hatukukutuma wewe Muhammad, hatukukuleta wewe Muhammad ila kwa watu, kwa watu, kwa watu.
ila kwa watu, kwa watu, kwa watu wote.
Watu wanyooshe mkono juu, wasiokuwa watu wasinyoshe, mtajua wenyewe. Lakini vile vile Qur'ani sura ya 7 aya nambari 158, soma hiyo.
Inasema,
Semaje?
sema e Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, kwenu nyinyi, kwenu nyinyi nyote.
Sema wewe Muhammadi, enyi watu, hakika mimi Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, kwenu nyinyi, kwenu nyinyi wote. Watu mkono juu, wasiokuwa watu wasinyooshe. Rudia tena.
Hawajasikia labda. Rudia tena.
Enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Watu mkono juu. Asalamu alaikum watu msiokuwa watu, amani ya Mungu iwe kwenu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambapo tunaendelea vizuri katika kipindi hiki. Ndugu zangu, mada ambayo iliyokuwa imetajwa ambayo tuliwataarifu wenzetu mapema sana, Ustadhi Mazinge, Ustadhi Mbogo ndio ambao tulikuwa tunawasiliana nao kwenye simu. Mada inasema kati ya Bwana Yesu na Muhammadi ni yupi anastahili kufatwa? Hii ndio ilikuwa mada. Kijana amekuja kajibu vizuri, kasema wote wanastahili kufatwa. Hapa tunasema hayuko mbali na mlango wa kanisa. Lakini hapo bado angejiuliza, kama wote wanastahili kufatwa, mbona Wakristo hawamwamini Muhammadi? Ndio hoja tumechagua hapa. Tulijua leo watakapokuja watatushawishi kimaandiko tufanyeje? Tumwamini Muhammad bin Abdullah. Ndio ilikuwa hivyo. Lakini kijana alipokuja baada ya kujibu hivyo, akatoka kabisa nje ya mada, akazungumza kati ya Yesu na Muhammadi, nani katumwa kwa ulimwengu mzima? Ndicho ambacho alichokizungumza, na hiyo sio mada. Umepoteza dakika 20 za watu bure, hiyo sio mada. Mada inasema kati ya Yesu na Muhammadi yupi bora wa kufatwa? Ndiyo hoja. Utushawishi hapa leo tusilimu tuwe Waislamu kupitia nini? Kwa Muhammadi. Lakini kijana dakika 20 kapoteza, tunasema jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baadaye kijana akajikanyaga akasema Yesu anastahili kufatwa, lakini muda wake umekwisha. Kwa hiyo sasa, kwa sababu muda wake umekwisha, anastahili sasa ni nani? Ni Muhammadi. Sasa tumuulize Yesu, je, we Yesu, muda wako kweli umekwisha? Au Ibrahimu tu kakosea njia? Msomaji, Waebrania 13:8.
Naam. Waebrania 13:8.
Haraka msomaji, 13:8 Waebrania anasemaje?
Naam, anasema kama ilivyoandikwa, Yesu Kristo yeye ni yule jana na leo na hata milele.
Naam. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kijana, ukija hapa uiangalie hii milele naye imekwisha. Huyu naye katokea wapi huyu? Sasa jengine, kijana kajichanganya, akafika mahali akasema wanaomfuata Yesu, watu wa mataifa kumfuata Yesu hawastahili. Kwa sababu gani? Yesu amewaita mbwa. Ina maana sisi ambao tunamfuata Yesu si wana Israeli, anatufananisha na nani? Na mbwa. Sasa hii hatuwezi tukaiacha, kwa sababu hii inarushwa live ulimwenguni, lazima tuisafishe. Msomaji, Yohana 1:11.
Naam. 1:11 Yohana.
Tuangalie mbwa nani, chakula ni nini, watoto kina nani? Isome hiyo.
Naam, anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Na sawa, hawakufanya nini? Tupe habari.
Naam, anasema bali wote waliompokea
Naam, naam, wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
wa nini? Nini? Tupe habari. Ndio wale basi. Kwa hiyo kumbe kila anayemwamini Yesu anafanyika kuwa mtoto wa nani?
Wa Mungu,
Na Yesu anasema chakula ni kwa watoto wa nani?
wa Mungu,
Ambao si watoto, ambao si hawamwamini Yesu, hao si watoto wa nani?
wa Mungu.
Kwa sababu sio watoto wa Mungu, chakula sio nini? Haki yao, nafananishwa na mbwa. Sasa niulize, kati ya Wakristo na Waislamu tuliokuwa hapa, Anayemwamini Yesu ili awe mtoto wa Mungu asifananishwe na mbwa, mkono juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tushushe wasionyosha moja na moja, jibu nalo. Jengine, kijana na matatizo huyu. Yesu kasema kwa Israeli, tusikilize we msomaji.
Naam.
Yaani hapo sijaanza somo, nasafisha mazingira. Ndio maana nimekuja na saa hapa dakika 5 za kufanyeje, za kusafisha mazingira, dakika 15 somo. Nimepanda na saa yangu hapa. Sasa msomaji, 4:39-41 Yohana anasemaje?
Naam.
Alafu tuambie Yesu kama katume kwa Israeli peke yake hapa.
Yohana
Wewe Yesu atume kwa Israeli, mimi na akili zangu ningemwacha Muhammad.
4.
Wewe vipi bwana? Soma hiyo 4:39-41.
Yohana 4. Naam, anasema na katika mji ule
Naam. Na katika mji ule
Wasamaria wengi walimwamini.
Wasamaria, si watu wa Israeli, ni nje ya Israeli, walimwamini. Twende.
Naam, anasema Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno lake mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyotenda.
Naam. Sawa. Naam. Nini? Sawa, tupe habari.
Basi wale Wasamaria waliomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Naam. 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 Sawa, tupe habari.
Watu wengi zaidi
Watu wengi zaidi.
nasema watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
Naam. Sawa. Naam. Endelea.
Nami anaendelea kusema, wakamwambia yule mwanamke,
Ndiyo. Wale watu akamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini.
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe,
Naam. Maana sisi tumesikia wenyewe,
tena twajua ya kuwa
tena twajua ya kuwa huyu Yesu huyu, hakika huyu wa nini?
hakika huyu ni Mwokozi wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo utasema kwa Israeli hapo. Sasa hapo hili sio somo, tumesafisha mazingira, sasa tuingie kwenye somo. Kwenye somo kati ya Yesu na Muhammad, yupi bora wa kufatwa? Tunasema Yesu ni bora. Kwa sababu gani ni bora? Ana vigezo. Muhammad mnaweza mkamfata, lakini hana vigezo. Kigezo cha kwanza, mtu anapoteuliwa kuwa nabii basi lazima anasimama katika kweli. Lakini ilifika mahali Muhammad kweli kamshindwa, akasema maneno ambayo yakufanyeje, hakuagizwa na Mungu. Tunapata wapi msomaji? 66:1 Qur'an.
66:1.
Huyu vigezo hana, hata kama mnafuata mfateni, lakini amekosa sifa za kuwa nabii, sifa za kufatwa. Soma hiyo.
Na wanasema 66:1.
Naam. 66:1, msomaji haraka, tuna dakika 11 hapa.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
Na wanasema ya ayuhan nabiyyu
Naam. Ya ayuha nabii, ewe nabii.
lima tuharrima ma ahalla Allahu lak.
Rudia.
Ya ayuhan nabiyyu lima tuharrima ma ahalla Allahu lak.
Naam. Nenda Kiswahili, ewe nabii.
Na wanasema ewe mtume, kwa nini unaharamisha
Naam. Ewe mtume, kwa nini unaharamisha
alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu kwako?
alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu? Maliza, unatafuta nini?
Unatafuta radhi za wake zako.
Ndiyo.
Na anasema Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na kurehemu.
Naam. Basi kwa hiyo moja kwa moja kwa kigezo hiki cha kwanza inaonekana Muhammad aliharamisha kilichokuwa kimehalalishwa. Wanazone matafautiana, wengine wanasema asali, wengine vitunguu swaumu na kadhalika, lakini Mungu alisema halali. Yeye kwa kupenda tamaa za wake zake wasitofautiane akaharamisha. Kwa lugha nyepesi, ina maana akatumia kauli ya uongo. Sasa kama mtume anatumia uongo, hilo limejulikana. Mangapi kaongopa hatujajua. Utasema na sifa ya kufata huyo. Tukasema huyu sifa ya kufata hana.
La kwanza. La pili ambalo amelizungumza ambalo ni la uongo, msomaji.
Naam.
We msomaji, fungua Qur'an 17:90-92, nenda Kiswahili haraka, Kiarabu itatulia muda.
Naam. Ndiyo. 17
17:90-92.
nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam.
17:90.
Haraka msomaji, na sauti isikike, hapa tupo kimataifa zaidi.
Naam anasema,
Naam. Sasa haya ndio tunataka mwalimu aje akanushe, atushawishi sisi Wakristo wote hao wakajaze nafasi msikitini. Soma hiyo.
Naam anasema katika aya 92.
Naam. Naam.
Naam anasema au utuangushie mbingu vipande vipande
Sawa. Naam. Muhammad, watu wanasema au tuangushie mbingu vipande vipande
kama ulivyodai.
kama ulivyodai. Kwa hiyo kumbe Muhammad aliwaahidi watu kuwa mimi mkiniamini, si mnaliona ile mbingu vipande vipande naangusha. Mabwana wakaona jambo jema, tufanyeje? Tumwamini. Wakaamini, wakasilimu. Siku zinakwenda, mzee vipi? Subiri bwana, mbona siku